Ninaomba mwongozo wako kwa masuala mawili. Mheshimiwa Spika, namba moja, jana azimio la bunge lilipita hapa na kutoa adhabu kwa wabunge waliotajwa kwa majina na Hansard ilirekodi. Mheshimiwa David Silinde, katika maelezo yote ya mwenyekiti wa kamati ya maadili hakutaja jina la Mheshimiwa Silinde. Na katika azimio la bunge lililopita ya kuwapa watu adhabu, Mheshimiwa David Silinde hakutajwa hata mara moja. Lakini leo maaskari wako wamepewa maelekezo na ofisi yako kumzuia asiingie ndani ya bunge. Sasa tunaposema tunaonewa, mnasema sisi tunafanya fujo. Hiyo namba moja. Namba mbili, Mheshimiwa Spika, ukisoma kanuni ya 86 ibara ndogo ya 7 na 8, nikirifaa na hoja ya Mheshimiwa John Mnyika uliokuwa najibu, inasema 86(7), mjadala wakati wa mswada wa sheria kusomwa mara ya pili utahusu ubora na misingi ya mswada huo tu.
Naomba usome.
Mheshimiwa Spika, maana yake ni nini hapa? Na hii ndio tunaenda kwenye ile hoja ya John Mnyika kwamba unapoleta miswada yote hii mitatu kwa wakati moja, kwamba waziri atakuja anasoma mswada mmoja anarudi, anarudi tena anasoma mwingine, anarudi anasoma mwingine, anasoma tena mwingine, juu moja juu ya nyingine juu ya nyingine, alafu inajadiliwa kwa wakati moja. Inakiuka kanuni hii. Kanuni hii inayosema kwamba mjadala wakati wa mswada wa sheria kusoma mara ya pili utahusu bora na misingi ya mswada huo tu. Kwa uzoefu niliokaa ndani ya bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, haijawahi kutokea kwa miaka 5 kujadili mswada wa sheria kama hii tunayotaka kufanya leo, haijawahi kutokea. Tumejadili bajeti ya serikali ambayo ni tofauti na mswada huu wa sheria. Huwezi ukachukua miswada hii muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukajadili kama vile tuko sokoni, mswada juu ya mswada, na tunakiuka kanuni hii. Na hii ndio hoja yetu ya msingi aliyotoa Mheshimiwa John Mnyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, unless kiti chako kideclare kwamba kuanzia leo unavunja kanuni hizi ambayo bunge lako ndio linatakiwa lisimamie katika uendeshaji bora wa shughuli za bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako.
Mheshimiwa Wenje, nilitamani sana mwe mnajua kusoma kanuni. Nilitamani sana mwe mnajua na nilifikiri mnajua, kumbe tunamaliza kipindi wala hamjui. Exactly, hamjui kwa sababu kama mngekuwa mnajua, hata utaratibu wa kupinga upo kikanuni, sio huu wa kwenu. Ya pili, kanuni unayosema si sahihi. Tumefanya miswada mingi sana, tena wala si bunge hili tu. Hili tumefanya mingi sana, inasomwa taarifa. Ndio, naomba nisikize, tatizo lenu ubishi ambao hampendi kusikiliza. Na kudanganya nini? Tumefanya hiyo kazi siku zote tumefanya. Naweza kukusomea miswada mingi sana. Tunaweza kukusomea miswada tuliyofanya kwa pamoja. Kwa sababu mwongozo unahitaji muda, utanipa muda tukuletea miswada yote. Ndio. Kwa hiyo kanuni hiyo iko sahihi. Kinachotokea ni kwamba waziri anayehusika atasoma, kamati inayohusika itatoa maoni kwenye mswada, kama kambi ya upinzani kama wana maoni watatoa, anakaa, anakuja kusoma mswada mwingine, anasoma. Ndiyo hivyo tumefanya. Halafu kwa sababu mazuri yale miswada yanakuwa pamoja, tunapofika kwenye uamuzi tunaamua mswada mmoja baada mwingine, sio hivyo ninavyosema. Kwa hiyo Mheshimiwa mtoa hoja, endelee.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Nimesema kama unataka miswada tuliyofanya,
Mheshimiwa Spika, hii kanuni inazungumzia mijadala.
Mwongozo.
nakwambia hivi.
Hatuwezi tukajadili hivi vitu kwa wakati.
Kwanza Wenje, naomba ukae kwanza. Wenje, naomba ukae. Kwa sababu hizi fujo mnazopenda si sahihi. Tumefanya. Siwaonee, kanuni hamzijui, nimekwambia atakusomea miswada yote tuliyofanya namna hiyo. Haya.
Silinde, hujatoa maamuzi ya Silinde. Kwa nini kazuiwa?
Silinde. Kwa Silinde ni kweli kwamba azimio liliruka jina lake, lakini mimi nimtaja. Silinde amehojiwa. Silinde amehojiwa. Silinde amehojiwa. Silinde amehojiwa na amepewa barua.
Mheshimiwa Spika, lakini wewe hautoi adhabu, azimio la bunge ndio linatoa adhabu. Azimio la bunge alikumpa adhabu.
Wenje, mimi sipendi kutumia hatua zaidi, maanake hii ni delaying tactics tu hizi. Hizi ni tahadhari za delaying tactics.
Mwongozo wa Spika.
Kama hampendi kukaa muondoke.
Mheshimiwa Spika, hapa tunatafuta haki. Hapa
Mwongozo wa Spika.
Kama
tunatafuta haki, sio delaying tactics.